Sasa wewe na mimi tukiwa tumelala, Allah subhanahu wa ta'ala huzitoa roho zetu. Kifo kimekuwa ni kitu cha kawaida tu, hata kabla hatujamaliza kumzika watu washasahau kama kafa mtu hapa.
Alhajar TV, mwangaza kwa umma.
Kama kampa kiumbe na akili ya kufanya hivyo, basi ana uwezo mkubwa. Sasa wewe na mimi tukiwa tumelala, Allah subhanahu wa ta'ala huzitoa roho zetu. Anasema Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, Allah anaiua nafsi pale inapofika muda wake wa kufa. Yani maisha na siku ulizopangiwa kuishi duniani zikimalizika, wewe utakufa tu. Lakini kuna wengine bado, ndo kama mimi na wewe tunaenda bado, wallati lam tamut fi manamiha, usingizini pale Allah tabaraka wa taala huwa anakuua. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, ataizuia roho ya mtu ambaye amehukumiwa kufa. Kwenye usiku huu tulioamka, kuna watu washahukumiwa kufa hawajaamka tena. Tena hapo nyie lieni huko, semeni kwamba tulipolala tulienda kulala mzima, huyu aliumwa na nini? Kwani tuliagana usiku mzima hapa? Kwani kufa lazima mtu aumwe na nini? Kufa ni kufa tu, hajaumwa na chochote. Umefika muda wake, kalala, roho ilipotoka haijarudi tena. Wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na roho nyingine Allah anaziachia zinarudi kwenye viwiliwili vyake, na hizo nazo zitakufa ukifika muda maalum. Katika pahala watu ambapo hawako serious katika maisha sasa hivi ni kwenye kifo, hawako serious kabisa. Kifo kimekuwa ni kitu cha kawaida tu. Anaweza akafa mtu rafiki yetu wa karibu kabisa, tukaenda kumzika tukarudi kawaida kabisa, hata kabla hatujamaliza kumzika watu washasahau kama kafa mtu hapa. Basi tu ni mazingira, ada, desturi, ndo mtu kafa, tutachukua sisi tunapeleka, imekwenda. Wallahi sio jambo la kawaida, wallahi kifo sio jambo la kawaida, jambo zito kubwa sana, kutoka mtu katika ulimwengu hapa kwenda kwenye kubadilisha ulimwengu mwingine, maisha mapya ya ajabu, ni kitu kizito sana, chahitaji maandalizi makubwa sana. Na yule mwenye kuondokewa ikiwa hajapata mawaidha, asitegemee kwamba kuna mawaidha mengine yatakuja kumnufaisha zaidi ya hichi kifo cha ndugu yake, zaidi ya kifo cha babake, zaidi ya kifo cha mtoto wake, zaidi ya kifo cha rafiki yake. Na hakuna yoyote katika sisi ambaye hajafiliwa. Kama kifo cha mtu wako wa karibu hakijawa ni mawaidha kwako ya kuzidisha uchamungu wako na ukaribu wako mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na kukufanya ukawa mtu wa kweli unaye watu wanajivunia uwepo wako, usitegemee kwamba eti kuna mtu mwingine atakuja kukupa mawaidha, eti huyo ndo akupe mawaidha mazuri ya kukufanya wewe uwe mtu mzuri na mtu mwema. Kifo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua hayo. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun, Allah anajua, nyinyi hamjui. Hatujui. Mimi hata mimi ninayezungumza hapa bado hatujajua uhakika wa maisha yalivyo baada ya kufa. Bado tunasoma vitabu, tunasoma Qur'an, tunasoma hadithi, kukoje bado. Hata mimi siku nikishuhudia kumbe ndo hivi, nitashangaa sana. Mimi ile siku nakufa pale natoka roho, kumbe yale mambo ndo hivi, nitashangaa sana, kwa sababu ni mambo mengine kabisa. Ndio maana tukaambiwa sasa, na hapa ndio pahala muhimu, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi Huwa khairan wa a'dhama ajra wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Maneno madogo sana, lakini maneno mazito sana ya kukufanya wewe ujiandae. Wallahi, kifo kipo. Hivyo unavyojua bado hujajua kifo kipo, na kama kipo kinahitaji maandalizi tu, hakuna hivyo wala vile, hakuna hivyo wala vile. Wachana na habari za kuwa na marafiki wakakupotezea muda, wachana nazo. Tafuta khulwa, tafuta faragha peke yako na Mola wako, itumie kisawasawa. Wachana na habari za marafiki, hawatakusaidia kitu. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, si mke, si watoto, si marafiki, si lolote. Ukishakuzikwa tu, hao watoto huenda hata wasikumbuke kusema rabbi ghfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ukishakufa huenda watoto wako wasikumbuke kukuombea dua baada ya kufa. Mke huenda akapata mume wa kumuoa kabla haijamaliza eda yako. Eda ya kufa, mtu akifa mke anakaa eda miezi mingapi? Miezi 4 na siku 10. Miezi 4 na siku 10. Huenda miezi 4 na siku 10 isimalizike, ashajua nani atakayenioa. Watu wanamsubiri amalize eda tu, akimaliza eda tu kaolewa, ashasahau mke. Kama alikuwa anacheka na wewe, mnapanga mnapangua, ashasahau. Na ubaya wa mambo, aje akakutane na mume mzuri kuliko wewe kwa tabia, kwa mambo yote na kila kitu. Ende akamwambie yule mwanamume, do, kumbe mimi kule nilikuwa napoteza muda tu, kumbe kuna wanaume duniani bana, mimi nilikuwa nimekaa naye tu yule. Haya, hayo mambo sasa. Wewe ushakaa naye miaka yote ile, ushapoteza naye muda miaka yote ile, hujatafuta akhera wewe, upo tu unakwenda unarudi tu. Anaolewa rafiki yangu, anakwenda anasema, da, jamaa kanipotezea muda kweli yule. Maisha gani ya ndoa? Maisha ya ndoa ni haya hapa. Ndo wake hawa wataolewa. Kumbe ukifa, mapenzi ya kweli ni kustiriana mke. Sasa hivi hapa duniani ukikaribia mke ugomvi. Hiki unachokifanya sasa hivi kitaisha, ima nyumba iporomoke, we mwenyewe uko hai, au ufe uachie watu warithi na wataiuza.
Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.